Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kufariki kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Saidna Bilal akapanga safari kwenda kumtembelea Saidna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Alipofika pale akawaamkia, akawakuta na vijukuu vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni Hassan na Hussein. Akawashika kichwa, akawaambia dua. Mara ikafika wakati wa sala, Saidna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaambia, ya Bilal rayahna. Kauli hii alikuwa anasema sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya Bilal rayahna, tufurahishe, panda kwenye member adhin. Basi Saidna Abu Bakar akamwambia Saidna Bilal, rayahni ya Bilal, rayahna. Saidna Bilal alayhi salatu wassalam akapanda kwenye mi'rab akaadhin, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu katika qarya al-Madina wote wakasikia sauti ambayo wameishaimisi kwa muda mrefu sana, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wakatoka kwenye majumba yao na walikuwa kwenye biashara zao wakafunga, wakawa wanakuja katika Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapo ndipo alipokuja Saidna Bilal. Alipofika ashhadu an la ilaha illa Allah, dumu machozi yakaanza kumtoka, akaanza kulia kwa kumkumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, hiki ni kisa ambacho kimetokea baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki dunia. Sasa leo tumeingiwa na maradhi ya corona. Leo tumeambiwa tusali majumbani. Imamu anaqim, anaadhin katika misikiti, Allahu akbar, Allahu akbar, analia. Ashhadu an la ilaha illa Allah, anatoka machozi analia. Ashhadu an la ilaha illa Allah, anatoka machozi analia. Tizama, Saidna Bilal analia kwa kumkumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaifanya na qaria nzima watu wote wakaanza kulia kwa kumkumbuka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walisali sala ya jamaa ya faridha. Leo muadhin anaadhin, anatoka machozi kwa uchungu kwamba tunashindwa kusali salati jamaa katika misikiti. Misikiti imekuwa mitupu kabisa. Ndugu yangu Muislamu, tujifunze katika mafunzo yote mawili haya ambayo yametokea katika wakati tofauti. Wakati ambao sisi tuko hivi sasa ni wakati mzito. Wakati huu hatutaki kufanya maskhara katika dini. Leo utasikia mtu anasema kwamba ameoteshwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afungue Qur'ani atakuta kuna nywele za Mtume, kwamba ni dawa ya hiyo maradhi ya corona. Haya ni mambo ya uzushi, msifanye mambo kama haya. Ndugu zangu, dunia imetikisika kwa maradhi haya, msifanye maskhara katika mambo kama haya. Tunaweza tukapata adhabu zaidi ya hii. Turudi kwa Mola wetu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe na tuzidi kufanya istighfar kwa zaidi, tusome Qur'ani, tukae majumbani kwetu, tusikilize serikali zetu zinatuambia nini. Msiwe mna ruka ruka mnatembea tembea tu barabarani bila sababu yote, au mnakusanyika bila sababu yote. Epukana na mambo kama haya kabisa. Tufuate sheria ya serikali zetu zilivyotufundisha na kutuamrisha. Tufuate sheria za dini zetu zilivyotuamrisha na kutufundisha. Huu ni wakati mgumu sana. Ndugu yangu unanisikiliza, naamini kwamba ujumbe umekufikia. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.